Karibu mpenzi mtazamaji wa Matukio Daima. Jina langu naitwa Bahati Lumumba. Na kipindi hewani ni Style and Life. Katika Style and Life kuna urembo ndani yake, kuna maisha ndani yake, kuna utamaduni ndani yake, kuna chakula ndani yake, kuna kila kitu ndani yake ambacho kinahusu urembo na nini na vingine vingi ambavyo utavisikia hapa. Ungana nami katika kipindi hiki, lakini leo tunazungumzia mavazi yanayostahili kuvaliwa na wanachuo. Unajua kabisa wanachuo wengi wanavaa mavazi ambayo hayastahili kuvaliwa wakiwa vyuoni. Leo siko peke yangu humu ndani, niko na wenzangu watajitambulisha.
Mimi naitwa Jessica Peter.
Naitwa Kisumu Dunia.
Mi naitwa William Liwali.
Kama ulivyosikia, leo tutakuwa tuna mada ambayo nimekusha kwambia, lakini pia wewe unaweza ku comment kupitia hiki kipindi, kupitia Matukio Daima, una subscribe pale, alafu pia unatoa comment yako, then we go. Jessica, kwa wewe unazungumziaje ile swala?
Swala hili la mavazi vyuoni, mimi yani, vazi ambalo naona ambalo linatakiwa chuoni ni vazi lenye heshima. Nikisema lenye heshima namaanisha ya kwamba mtu kama akivaa gauni anatakiwa livuke magotini kidogo, yani hata likiwa refu hadi chini sawa, lakini hata kwa huku juu lazima liwe limekaba fulani hivi, yani sijui nisemaje, isionyeshe sehemu ya kifua hapa. Yeah.
Nafikiri mtu anaweza kavaa gauni lakini pia likaa na mpasuo ambao inaonyesha maungo.
Ehe, pia hata mpasuo, mtu anaweza akavaa gauni refu lakini mpasuo unaonyesha maumbo kila kitu ndani. Kwa hiyo afu pia bahati unaweza, kuna watu unakuta mtu anavaa gauni sawa, tuseme tu nguo yoyote ni ndefu yenye heshima, lakini ndani unaona kila kitu. Sijui unazijua ile nguo inaitwa ya
Yaani still imebana, yani still imebana. Yaani hakuna ambacho wanasema ulichokifunika eh? Yes.
ulichokifunika zile, kuna nguo fulani zinaitwa ya chiffon zile zinaonyesha kila kitu ndani.
Yes.
Yeah.
Tuje kwa Kisumu.
Yes. Na sitofautiani sana na bidada hapa kwamba ujue chuo always lazima mtu uvae mavazi ambayo ya heshima. Kwa sababu ujue pale tunaenda kwa nia moja tu ya kuelimika pia kusoma nini, unaona. Sasa mwanafunzi anapokuwa labda anavaa yale mavazi ambayo yanakuwa yakimuonyesha maungo yake, ujue kuna jinsia mbili, kuna wanaume na wanawake. Sasa kuna wanaume wengine ujue sisi wanaume tumeumbwa tuna madhaifu fulani, tukishaona vile viungo vya nyie kina dada. Sasa ujue vile kidogo vinakufanya hata kwenye upande wa uelewa pia vinakupotezea mudi ujue.
Yeah. Mm.
Unakuta labda wewe unakuta huko nyuma darasani unasoma ukuta mtu kaacha mgongo wazi, sasa inakuwa sio poa ujue.
Yaani anataka kumaanisha ina lose concentration ya kitu ambacho, yaani unashindwa kufocus na classes na nini, si unajua?
Mm. Eh.
Ehe, William.
Kwa upande wa mavazi bwana, hapo kwa wanafunzi wa chuo kwa namna moja au nyingine, mi nasema wanazingua.
Yes, wanawake na wanaume, yaani hapo una
Wanazingua.
Wanazingua.
conclude yani.
Mimi yote yaani wanazingua,
Eh, wote wanazingua.
Ehe, kabisa, maana usije ukabezi sehemu moja, hapo ndipo
Yeah. Eh.
wanazingua, ila sasa naanza
unakosea.
Mm.
kuchambua sasa.
Mm.
Naanza na ninyi madada.
Ehe.
Eh.
Hapo sasa ndo patamu, msikilize, mjifunze.
Eh. Mm.
Naanza na madada kwa sababu nini? Kiukweli kuna mavazi ambayo watoto wa kike wanavaa wanapokuwepo chuoni. Kiukweli yataka moyo tunasema. Ni mavazi ya ajabu ya ajabu ya ajabu. Mfano kuna hivi vijisketi fulani vinaitwa Big G. Ni Big G kweli?
Wadada mnaelewa.
Big G. Yeah.
Bwana ikinata imenata na mwili kweli. Sasa imagine kwamba mtu kakupigia pale Big G yake, alafu wewe upo uko labda kwenye kimbweta au sehemu yoyote una discuss na wenzako, mtu kapita pale, umeona maungo yake jinsi yalivyo, unapoteza concentration kwenye kitabu. Lakini kwa namna moja au nyingine, watoto wa kike kuna mavazi ambayo wanayavaa, sio kwamba nyumbani alikotoka ndivyo kalelewa au kufundishwa hivyo, ila kutokana kwamba amefika sehemu ambayo ni ya chuo, kwa hiyo anajichanganya na yale makundi ya watu wengine ambao ameyakuta pale.
Mm.
Ya, kwa kiuhalisia sio sawa. Ila nao watoto wa kiume kwa namna moja au nyingine, uvaaji wa zile katakundu zile mdebedesha. Serious nakwambia, but watoto wa kiume wanapiga midebedesho sio poa. Kuna hivi visuali fulani vimeingia, bonge la mswali unakuta lina zipu huku, saa ya kuvua inakuwa ni shida mpaka amwite mwenzake.
Ndo msaidie yani.
Umeona? Amsaidie.
Du.
Hatari.
Sasa kama mwenzake hayupo, maana yake unajua zamani zile kulikuwa na zile mifuko ya rambo ambayo ilipigwa marufuku.
Ndio.
Anavaa mfuko wa rambo huku chini ili umsaidie kutelezesha ile suruali.
William, ulishafanyaga, usha practice ya mambo, maana unajua mpaka technique yani hapo. Yaani unafahamu yani, eh?
No.
Hatari.
Anafahamu kila kitu.
Mimi sijawahi kupractice chochote.
Mm.
Ila ninayashuhudia haya yakifanyika.
Mm.
Mimi mwenyewe ni kijana, kwa hiyo nakaa na vijana wenzangu.
Mm.
Ninashuhudia hayo yakifanyika. Mpaka mtu anajiuliza sasa huyu mtu amenunua hii suruali akiwa na akili timamu kabisa au kalazimishwa na mtu kwamba nunua hivi?
Mm.
Lakini si unajua kwamba ni fashion, tunaenda na fashion. Kwamba saizi zimetokea za zipu, tunaenda nazo za zipu.
Mm.
Hata kama ni za zipu, lakini hebu tukumbuke kwamba kidogo sisi nao ni Waafrika. Hizi mambo nyingine nyingine tuachie watu wa Western huko. Yeah.
Kwa hiyo ina maana hilo vazi tumeiga.
Ndio anapokuwa.
Au yes, tumeiga.
Haya, Jessica, hapo umeongelea kuhusu wanawake tu.
Mm.
Nataka nipate pia maoni kuhusu wanaume wanaovaa vibaya vyuoni.
Wanaume wanaovaa vibaya.
Unajua kuna wale wengine wanavaa suruali ambayo inakuwa imemtight kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani suruali, imagine suruali tena kwa yani kwa wewe unaiongeleaje?
Mm, mm, mm.
Au ile wanasema imeshuka chini, suruali imeshuka chini, mlegezo.
Mm.
Ewa.
Hivyo.
Ila unajua kwa wanaume napo kama kakangu alivyosema kwamba na wenyewe nao wanazingua. Kama ulivyosema kwamba sisi wanawake tunazingua, lakini pia wanaume na nyie mnazingua. Kwa sababu yani kuna staili fulani ambayo wanaume wanaivaa, yani unakuta anavaa suruali alafu anashusha chini kidogo, yani hii nguo ya ndani inaonekana. Ya hilo sio vazi zuri kwa kweli kwa chuo, kwa sababu chuo natakiwa vazi la heshima. Umeona, kwa sababu wote tumeenda pale kusoma, kwa hiyo inabidi tuvae mavazi ya heshima. Alafu pia vazi lingine kwa wanaume wa zile nguo za kuchana chana zile.
Yes, yes.
Za matobo matobo zile.
Ehe.
Kwa hiyo unakuta nguo kama hizo.
Ewe.
Alafu pia chuo kuna wanaume pia wanavaga matisheti ambayo yanakuwa na yani maneno ambayo sio.
Yes, yasiyo rasmi, yasiyo mazuri.
Kuna mtu nilikutana naye getini, kuna mtu amevaa tisheti mpaka mlinzi akamwita akamwambia hivi, hebu nenda kabadilisha hiyo tisheti, hebu soma hapo, ilikuwa limetukana kuna tusi fulani hivi.
Matusi.
Ehe, akamwambia samahani, naomba ukabadilishe hiyo nguo, haifai kuingia humu ndani.
Lakini yeye alipoona amevaa akaona yuko right kabisa.
Ameona yuko light na amependeza.
Ndio kinachokuwa kinawakosti wanaume wengi.
Ehe. Mm, eh.
Lakini pia katika issue ya mavazi ya wanaume, mimi kwa upande wangu naweza nikatoa comment hii.
Mm. Mm.
Mwanaume unapovaa mlegezo sometimes kwa mwanamke inampeleka sehemu ambayo isiyo sahihi.
Mm. Mm.
Inampeleka katika hisia, yani inampeleka mbali niseme, yani inampeleka katika hisia nyingine kabisa.
Eh.
Si unaelewa?
Eh.
Wasichana wengine wako hivyo, akishaona tu mlege umevaa vibaya na nini, yani kisharobaro vile sawa, kumbe inamlose concentration hata kwa msichana.
Eh. Eh. Sharobaro anasema. Eh. Yeah.
Hisia gani? Hisia gani?
Wewe Kisumu unanielewa?
Hisia mbaya.
Kuna hisia nyingine tofauti na pale chuo,
Hisia.
Unataka
Yes.
kwa sababu pale chuo tumoja kusoma, si ndio?
ufunguke.
Kwa hiyo mtu anakuwa hana hisia za kimasomo.
Yaani kama mwanaume anapo lose concentration kwa mwanamke akiona maungo, the same kwa mwanamke pia, mwanaume anapoona ile suruali hatari, yani ile da hivyo.
Ehe, ana hisia nyingine. Mm. Eh.
Hivyo ni sare sare kwamba na nyewe wenyewe mnajihisi vibaya ukiona mtoto wa kiume amezingua
Yaani nyinyi mnajihisi
Yaani hiyo
katika mavazi.
vibaya?
ipo.
Unahisi kama mnajihisi vibaya?
Yeah, kwa sababu ni unakutana na hali fulani ya ushawishi.
The same kwa mwanamke. Nafikiri hivyo kwa sababu na nimeshuhudia pia.
Mm.
Okay.
Nafikiri hivyo kwa sababu nimeshuhudia pia. Kwa hiyo wanachuo
Mm. Mm.
tunatakiwa tubadilike, tuendane na mazingira.
Mm.
Kwa sababu kitu ambacho kinakuwa ni big ni nini?
Mm.
Pale tunakutana na watu tofauti.
Mm.
Especially tunakutana na watu wazima, yani umri kama wazazi wetu.
Mm. Mm.
So usipomheshimu mtu ambaye ana umri sawa na mzazi wako, inaonekana hata wewe nyumbani huna adabu. Kimavazi, hata the way unavyo. Yani unajua mimi ninachoamini ni nini?
Kiheshima.
Ulivyovaa ndivyo ambavyo inakudefine who you are.
Ndivyo ulivyo.
Ndivyo ambavyo
Mm, mm.
Ujue
Yeah, yeah.
naelewa mimi.
mimi kuna kipindi mzee wangu mimi babangu alisha kuniambiaje elimu mwisho form 6.
Mm.
Nikamuuliza mzee kwa nini? Akaniambia uje huko chuo nyie mnaenda kujifunza matumizi na kubadilisha tabia tu.
Mm.
Na nakwambia kwa sababu unaenda tofauti na unarudi tofauti.
Tofauti ni sahihi.
Tofauti.
Yani matumizi yanakuwa makubwa, kuanzia mavazi, tabia, kila kitu.
Mm. Mm.
Na hasa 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 mimi nafikiria mtu mpaka unabadilika tabia.
Mm.
Na kitu ambacho nakiwazaga mara nyingi na natamani wasichana na wavulana tunatakiwa kujua Nyumbani tumeacha status za maisha yetu.
Mm. Mm.
Mtu unatoka nyumbani kwenu ulikuwa unavaa yani nguo ndefu mpaka chini.
Mpaka chini.
Imagine saizi mtu anakuta kuna sehemu moja niliwahi kusoma, niliwahi kuona hii video, anakwambia ukiwa mwaka wa kwanza certificate unaenda na nguo yako ndefu, mwaka wa pili umefika ile diploma unaanza kuchange, mwaka wa tatu hivi unaona una glasses sijui mara lipstick, na ulikuwa ufanye mambo hayo.
Mm. Eh. Mm. Mm. Eh, fupi. Eh.
So yani kabisa, so yani
Na ulikuwa ufanye. Yeah. Na umesahau hapa juu off shoulder, kuta mwenyewe anashusha mpaka huku chini.
oh, sure. Yes, wewe. Yani shida kama yote, lakini ulikuwa ulivyokuwa nyumbani ulikuwa huwezi kufanya.
Eh, off shoulder. Eh, kuta mtu anashusha mpaka hapa.
Ehe.
Mbona kama anamchokoza mwenzie?
Eh. Ah, hamna, hiyo sio off shoulder.
Ni style, ni style.
Hiyo sio off shoulder. Kuna mtu mwingine mpaka hapa hivi yani.
Ili mabega yote yanaonekana jamani.
Eh, yani mabega yote yanaonekana.
So kitu ambacho kinakuwa kina nanili kinakuwa kinaumiza sana wazazi wetu ni kwamba kuenda umeenda chuoni then umebadilika.
Mm.
Hicho ni kitu mtu anaanza kukudefine tofauti.
Mm. Yeah.
Hata mazingira pale chuoni pia, kama kuna watu wazima wanaosema ah, huyu alikuja hivi, ah, una sisi anavyovaa, anavaa nguo za utupu na nini hivyo.
Mm. Ila unajua dada Bahati, kwa sisi wanachuo yani tunafanya hivyo, lakini kuna vitu vingi tunavikosa kwa sababu pale chuo watu wapo tofauti tofauti pale chuo. Kwa hiyo unakuta mtu akisha kuona tabia yako, kuna vitu vingine unaweza ukavimisi kwamba kama ajira. Sasa hivi nikimpeleka yule na alivyo, hapana, yani siwezi.
Na alivyo. Ndio maana nimesema yes, ndio maana mtu anaweza akakutafsiri kutokana na the way ulivyovaa.
Eh, ehe,
Ulivyovaa tu inaonekana ah, huyu kumbe ndio yuko hivi.
ndivyo alivyo.
Maana mtu haiwezi kama una yaani uko una tabia nzuri tu, huwezi kuvaa mavazi ambayo hayastahili kwa sababu unajua unaharibu picha, image yako na inafanya inaharibika.
Mm, mm,
Mtu anakuwa anakuwazia vitu vingine.
mm.
Unajua tunatofautiana kimawazo na kila mtu anakuaga na mawazo yake kwa mtu fulani.
Ehe, ndio. Eh, ni kweli.
Hasa ukiona umenyoaje, umesukaje, umevaaje.
Mm,
Hiyo ndio kitu ambacho kinatutafsiri sasa sana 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 wanachuo.
Kwa maana hiyo unamaanisha kwamba muonekano wa mtu unasadifu yaliyomo ndani yake.
Yanaweza kuwa yaliyomo au yani, nachotaka kumaanisha nini?
Eh.
Unaweza ukavaa vizuri lakini kumbe hauko hivyo. Umeona? Unaweza ukavaa vibaya kumbe hauko hivyo, lakini kitu ambacho kina mnoti hapa ni nini?
mm, mm,
Vaa vile ambavyo mtu akikutafsiri anapata image nyingine, positive image ambayo utaipata kwako inakuwa ni nzuri.
mm, mm,
Kwa sababu kama wewe huwezi, wewe kama ni tuseme unasali sana na nini, yani kada umetoka katika familia fulani hivi ya uchungaji na nini, huwezi kuvaa mavazi ya kinini.
mm, mm. Eh,
Umesema umetoka kusema wanasichana vaa nini big G.
Big G.
Hapana, yani kumbe
Big D.
Big G.
huwezi unaweza kujishtukia, unajua
Eh, mm,
Yeah.
hivyo. Okay, leo kama nilivyokuambia tuko na yani mada hewani inazungumzia kuhusu mavazi yanayostahili kwa wanachuo vyuoni.
mm,
Jamani wanafunzi, sio siri tu, mkija mtaani sio kwamba nawaponda, lakini huo ndio uhalisia. Wazazi wengi, watu wengi wakiona wanakuwa wanasema ah, yule aliyovaa vile ni mwanachuo yule, na inakuwa ni kweli yani, kwa sababu mnakuwa mna tofauti yenu ya mavazi na jamii fulani, sio?
mm.
Tunaelewana
Yeah.
Tuna ndio.
hivyo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho mimi naweza nikawaza ni kwamba tubadilike, tuwe sawa na jamii ambayo tunakuwa tunaishi nayo au ambayo inakuwa tuzunguka.
Mm, mm,
Kwa sababu unachojua ni nini, mtu ukisikia tu mwanachuo anakuwa anawaza vitu viwili,
Yeah.
mm,
negative inakuwa ni kubwa sana kuliko positive.
mm,
Yaani hivyo vitu viwili inakuwa yani hapa sasa, yani katika positive way anasema ah, labda, lakini negative inakuwa ni anakuwa na asilimia zote.
mm, mm,
Sasa kama ni hivyo, mi nafikiri kwamba tubadilike tu, tuna perception tofauti. Mtu akituona tusiharibu image zetu
mm,
Yeah, kweli.
mm. Ni kweli.
kutokana na mavazi yetu.
Mm.
Ni hivyo. Au wenzangu wanasemaje?
Ah, ni hivyo pia.
William?
Kwa ulichokiongea Bahati, ni sahihi. Sema kikubwa sasa wanafunzi wenyewe jamani ni kuzingatia. Watu mmeenda chuo sio kuoneshana pale ufahari wa mavazi.
Mm,
Pale ni kwenda kwa ajili ya kufanyaje? Kusoma. Hizo we.
Na tuache jamani tamaa.
Upo sahihi kabisa bwana. Pale tumeenda kwa ajili lengo moja tu, tupate elimu, kusoma tuje kupata ajira.
mm. Kusoma.
Hivyo mavazi yanaweza kukusababishia baadhi ya connection usipate. Hivyo kwa sababu inawezekana upo chuoni lakini kuna mtu akapenda tu labda the way ulivyo bwana, nidhamu nini bwana, na kakampuni kangu bwana, ukiwa unatoka jioni wewe unakuja hapa.
Mm, mm. Ehe, ni kweli.
Mnachukua experience.
Sawa. Yeah.
Eh, mm.
Kwa kumalizia jamani, mwenye mawazo yote nini kifanyike?
Mimi nachoshauri kuhusu wanachuo, nafikiri narudia tena vile vile kwamba tubadilike sana tena sana, kwa sababu pale tumekuja kusoma, wala sio kuonyeshana mavazi au urembo au vitu vingine. Tubadilike ili tuweze kusoma kwa bidii, afu mwisho wa siku tuweze kupata ajira tofauti tofauti.
William,
Kwa upande wangu mimi nafikiri jamani, wanachuo, kitu cha msingi ni kuzingatia maadili uliotoka nayo nyumbani kwenu. Chuoni sio sehemu ya kuonesha sijui fashion sijui nini, ile ni sehemu ya kusoma. Kwa hiyo mtu kama una mangongo yako ya ajabu, subiri siku ya kwenda club niko kaoneshe huko, lakini chuoni jiheshimu, jistiri. Unajua mtu unapotoka mwanachuo, wewe tayari kwanza katika jamii unakaa ni kakio fulani kamana ambao kila mtu anataka aige zile nyendo zako. Ya, sasa usitake mtu akuige yale mavazi ya ajabu ajabu, nyendo zako za ajabu ajabu. Kwa ni hivyo.
Ipo hivi, ujue hapo mwanzo zamani ilikuwa mwanafunzi wa chuo alikuwa anaheshimika sana kwenye jamii yetu, lakini saa hizi naona wanafunzi wengi wa chuo wanafanya, mwanafunzi akiwa chuo hadi wazazi wanaogopa ujue kwamba mwanangu kule haendi kubadilika tabia kule, mbona naona wanachuo hivi na hivi. Kwa hiyo tukumbuke jamani, kacha yetu wa Tanzania ya Mwafrika, tuache hivi tulivyovikuta hivi vya social network ni nini, tuache.
Kwako Jessica, kwa kumalizia.
Kwa mimi nachomalizia ni hivi. Afu unajua siku zote wanachuo kwa sasa hivi wanasema kwamba yani wanachuo waga ni wahuni au wanachuo waga ni malaya. Kwa hiyo inabidi yale maneno kwa sasa hivi tuweze kuyafuta, yani tubadilike. Ina maana hata jamii iweze kutuchukulia sisi vizuri. Yeah.
Kwa kumalizia kwangu mimi, jamii inakuwaga na fikra ambayo fikra hasi ni fikra chanya. Fikra chanya inamaanisha nini? Anaamini kwamba mwanachuo kaenda kusoma, akirudi anaisaidia jamii, anakuwa mchango mzuri katika jamii yake aliyotoka. So kama ni hivyo, tutakuwa tuna kama ni hivyo kwa mavazi yetu yanaweza kutuharibia na kuweza kuweka fikra ya jamii ikawa hasi kutokana na mavazi yetu na ikaharibu pia image yetu. Sasa nachoweza kushauri, tubadilike na tuendane na jamii, tujue status za jamii yetu ziko vipi. Na kitu kingine kwa leo nachoweza kuambia watu wote ambao mnaangalia kipindi chetu, every day is new beginning. Ukumbuke hilo. Nilikuwa na Jessica na Kisumu William. Jina langu naitwa Bahati Lumumba.
Exactly.
Usikose kusubscribe channel yetu ya Matukio Daima kila siku, kila saa, na pia usikose hata kushare na comment. Kushare na kucomment kipindi chetu, vipindi vyetu vinavyoruka kila siku, kila wakati. Ciao, I love you.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.